Yaani siku hizi tena nataka nitoe ilani. Yoyote ambaye anataka ugomvi na mimi, anataka kugombana na mimi, jambo la kwanza kwanza asende polisi. Hilo ndo la kwanza, asende polisi. La pili aseme tu tukutane wapi tupambane. Tukisha kupambana kila mtu anaonyesha kucha zake, alafu basi itakuwa imekwisha. Tusichambane humu ndo watu wakataka voice za wakapata kuweka huko YouTube sijui wapi sijui, tusichambane hivyo. Mimi nataka tuchambane, tupigane, kila mtu amtoe alama mwenziwe. Yaani kuna baadhi ya watu wanachokonoa watu, wanachokonoa wanatafuta ugomvi, sijui niseme hivyo, wanatafuta ugomvi halafu wakimbilie vituoni. Nasema hivi, yoyote anajisikia kugombana na mimi, yoyote anajisikia shari na mimi, yoyote yani asiende kituoni. Kwanza tukaandikia na sasa kituoni, hamna kupeleka mwenzake kituoni. Halafu mtu yoyote ambaye anataka ugomvi na mimi tukutane uso kwa macho. Umenifahamu? Yaani hapo ndo utakapokuwa ugomvi. Yoyote ambaye anataka kugombana na mimi ama kukutana na mimi tukutane uso kwa macho, tugombane, tuchambane, tutukanane, tupigane, kila mtu shibe yake, kila mtu shibe ya mwenziwe. Tukisha kumalizana hapo, tutakuwa tumemalizana. Kila mtu atamwekea heshima mwenzake. Vinginevyo hivi maneno ya kurusha voice, huyu karusha, huyu karusha, huyu kazusha, huyu kazusha la uongo, huyu kazungumza la uongo, huyu kazungumza la kweli, mimi sitaki. Yaani mimi nataka kila mtu ampime mwenzake kinguvu, kimaneno, kwa kila kitu tupimane, tujue fulani na fulani nani zaidi, fulani na fulani nani anaweza, fulani na fulani nani anaweza ugomvi. Yaani hapo tutakuwa tushamalizana. Lakini huyu atazusha hili, huyu atazungumza hili, huyu atazungumza ya uzushi, atayazusha mengine hata hayajui. Maana mtu anasema nimekuchamba, sijui umekwenda shughulini, sijui umefanyaje, sijui. Mimi ile shughuli kwanza si yangu, nimealikwa tu. Sijui umeenda kuchumba chupa ya chai, sikwenda nayo, wamekuja nayo wenyewe chupa ya chai, sijui tumeelewana. Sikwenda na chochote mimi pale, umenifahamu? Nimealikwa na mimi nikaalikika, nikaenda shughulini kushughulika na wenzangu. Eti pale nyote mlikwenda pale vizee, hakuna alokuwa kizee pale, hakuna hata mtu mmoja ambaye amefika miaka 35, hakuna. Hakuna alofika 35 pale, sote wadogo. Kwa hiyo mtu yote ambaye anajisikia yeye sasa hivi nataka kugomba, mtu akimwona Mau kanyamaza kimya tayari anaanza kumchokonoa. Kwa hiyo yote ambaye anajisikia ugomvi, kugombana, mimi niko tayari. Tusipelekane vituoni tu, maanake kuna watu wengine wanakutafutia sababu ndogo urejeshe, alafu anakimbilia vituoni. Alokuwa jabari minashakirin, ambaye anajiweza, ambaye anaweza vita, ambaye anaweza ugomvi, akimbilii kituoni. Tunamalizana huku kwa huku. Na mwenzake alijifanya hivyo hivyo, ana mdomo. Nikamwambia subiri, huo mdomo wako mimi nitaufumba, na nimeufumba mpaka leo, heshima na adabu. Umenifahamu kwa sababu gani? Tulikutana tukaingiana maungoni, kila mtu akampima mwenzake nguvu yake. Sijui tumeelewana kipengele hicho. Kila mtu alimpima mwenzake nguvu yake. Mpaka leo kimya limekufa. Umwambi mtanie Mau, mchokonoe Mau, umwambi akakusikiliza. Kwa sababu gani? Ashamkuta. Sasa na huyu ambaye ananitafuta atanipata. Asikimbilie kituoni tu, polisi asiende. Wakati anataka vita, polisi tu asiende. Ehe. Mtu anataka vita, tumalizane kivita vita, tuwapigane vita vionekane, na nikapigwa na nikapiga. Yani tuishi hivyo kibabe babe. Kila mtu atamheshimu mwenziwe, tutoane kovu, tutoane damu, hamna kwenda kituoni. Hapo ndo tutajuana, kumbe huyu anayaweza, huyu hayawezi. Sio uko mbali na mimi niko mbali, unaanza mdomo mdomo. Yani mimi sipigiwi ngoma nacheza, sikwambii nikipigiwa. Kwa hiyo kama mtu yeye anajiona hana akili, mimi sina akili zaidi. Mimi mpaka mentally nimefika. Mimi mwenyewe sina akili zaidi kuliko yeye mtu anavyojifanya. Sasa mtu yeyote ambaye anajisikia kutaka kupigana na mimi, kuchambana na mimi, tukutane uso kwa macho. Yaani sitaki vita vya kurusha maneno, tukawapa watu kiki, tukawapa watu mdomo, tukawapa watu voice za kuweka huko YouTube. Maana kuna watu wengine ndio wanasubiri tu wanautafuta ushara, wanasubiri mchambani, mtukanane, wapate voice waweke YouTube. Maanake watu hawaridhiki kama hawajagombana na mimi, hawaridhiki. Kama Muhammad Kijogo, utajiuliza Mauzinde kamfanya nini? Nimeweka tu gesi inanisumbua na uzito umekuwa mzito sana toka nihamie huku Dar es Salaam, nimekuwa mzito, umekuwa mnene. Umenifahamu? Hata kutembea saa nyingine nakuwa nashindwa. Nimekwenda hospitali nikaambiwa Kuwa mimi nina uzito mwingi na kilo 135 na gesi yangu ni nyingi, kwa hiyo natakiwa mfanye matibabu na mazoezi na vitu vingine. Imekuwa na yeye ananitukana, nataka kiki nimjibu, si mjibu, sina muda huo. Yaani yote anajisikia kupambana, tupambane, hebu tuchuane, hebu nitafuteni tukutane sasa tupigane, alafu kila mtu akisha kushiba ziwa la mamake atajua mbivu na mbichi. Yaani yoyote anajisikia kugombana na mimi, hapa nilikuwa nimepigiwa simu. Yoyote anajisikia kugombana, tukutane. Mimi sitaki ugomvi wa maneno wa kurushiana maneno, huko arusha, tukutane kama nilivyokutana na shoga yenu. Mpaka leo adabu huyu hapa ndo niko naye mpaka leo, umenifahamu? Yaani tusichuane kwa maneno, huyu karusha, huyu karusha neno. Nilimwambia wewe una mdomo mwingi, subiri nakuja kwenu. Sasa tulikuwa karibu, nikamfuata kwao. Mpaka leo heshima na taadhima na adabu mpaka leo. Hata ukimwambia mchokoze Mau, mtukane tu Mau kwa mama, hasubutu kunyanyua mdomo wake akasema. Sasa na huyu ananichokonoa chokonoa atanipata. Atanipata vizuri tu. Yaani aruke apite juu nipite chini. Apite juu nipite chini. Atanipata vizuri. Sijamfanya chochote. Yaani huyu mtu unashangaa, mtu unakaa mwenyewe na maisha yako, humfanyi mtu chochote, uko busy na maisha yako. Mwambieni hiyo fulani, mpeni hizi salamu, mpeni hizi ujumbe, mwambieni sitaki kupostiwa. Naye apostiwa na kitu gani cha kupostiwa? Eh? Hadhi yake imekwisha, apostiwe kwa kitu gani? Kwa uzuri gani aliokuwa nao yeye? Mzuri alikuwa zamani, sio sasa. Mzuri alikuwa zamani, sio sasa. Hana cha kupostiwa. Hata akipostiwa hadhi yake haipandi wala haishuki, iko vile vile. Na huyu mwingine kijogoo na yeye anakuja, oh, Mau sijui anafirwa kahara, nimeenda kumharia baba yake, kashindwa kunitoa mavi baba yake, atanitoa mavi yeye. Yaani kuna watu saa nyingine ukiwanyamazia lazima wakuchokonoe. Maana Muhammad Kijogo mimi utajiuliza, Muhammad Kijogo mimi nimefanya nini? Eh? Anakuja juzi nimeandika tu kwenye peji yangu tu gesi inaniuma, na kweli gesi inaniuma na uzito umekuwa mwingi. Basi anakuja anatukana ili mradi naye ataka ajibiwe tuonekane tumetukana. Yaani watu wengine sijui wapoje, sijui wanataka kiki. Juzi hivyo kuna kijana kachukua video zangu za zamani na za sasa. Nilimfuata nikamueleza mpaka akaniomba samahani kwa mamaye. Mimi sitaki ujinga. Umenifahamu? Mkiniona nimetulia niacheni nitulie, sitaki kuchokonolewa. Mtu angalau basi niwe mtu angalau nimemkera. Angalau mtu nimemchokonoa ama nimemtukana ama nimemfanya kitu chochote kibaya. Yaani wao ndo wananianza hapo. Wao ndo eti kama huyo nyau leo na mpeni salamu mama, mwambie sitaki kuposti, apostiwe ana nini? Eh? Apostiwe ana nini yule, ana nini cha kupostiwa? Yaani saa nyingine mtu mimi sitaki hata kumaliza kuongea. Maana shamba pressure sije kanipanda, kwa hiyo sitaki maongezi na watu wengine. Kwa hiyo sina muda. Sina, yani yoyote ambaye anajisikia nataka vita na mimi tukutane, mimi sitaki vita vya kurembeana. Huyu karembea neno hili, fitna ndio inapoanza fitna hapo, sitaki. Mimi fitna sitaki. Nataka yani tukutane live. Haya, sema yale uliokuwa ukisema kama nilivyomfuata shoga yenu. Mmefahamu? Ah, sijui kinyongo ndio tukaanza kupigana kisawa sawa. Mpaka leo kila mtu heshima kwa mwenziwe, adabu kwa mwenziwe. Kila mtu anamtii mwenziwe. Hamna kuchokozana, hamna kuchambana. Na yeye hili litamfika. Aruke apae, hili litamfika. Oh, sijui shirika la umeme nchoo. Kwani shirika la umeme mbali? Nitakuja ndugu yangu. Nitakuja. Maana yake sitaki kupostiwa, anamposti Sheshe, anamposti huyu hapa. Kamposti voice juzi watu wamegombana kwa wamefitinishwa, akagombana na kina Aziza, sijui shughuli yako hivi, shughuli yako vile, na kina Mamkulu akaingizwa. Wamepostiwa huko na Sheshi. Mbona kumchapa Sheshi kama Sheshi usijui hivi hivi? Ah ah. Hakuambiwa. Anakuja kuniambia mimi voice zake zile ziko zamani kwenye TikTok yangu. Na mimi nikamwambia tena ugomvi ulikuwa kwa zamani. Aliniambia mbona hutaki kuposti? Nikamwambia na mimi pia umeniposti. Wewe mbona kwenye page yako mimi nimo? Nikamtumia screenshot, haya hii hapa umeniposti. Na mimi nitakuposti wakati wewe unajua kuposti wenzio na wewe utapostiwa. Na mimi ukiniposti shoka yangu sidhaliliki, siadhiriki, utakayeadhirika wewe, utakayedhalilika wewe. Mimi sina mtoto, sina mume, sina mke. Nyumbani kwetu tunajulikana, kuna wewe. Kama mwanamke kweli mtu angetafuta ndoa akaolewa. Unafikiri maskhara? Subutu. Yaani mtu saa nyingine anatafuta ugomvi, ugombani naye hujamfanya chochote.
Huyu ajui mambo hayo yalianzia wapi, huyu ajui alimalizikia wapi. Yaani mtu tu anakutafuta basi, anashawishiwa tu na watu, Mau kakuposti, Mau kakufanya hivi, basi naye tena anayabeba. Akishakuyabeba aje tena hapa atanue mkundu wake, azungumze akuzungumza, atake nimjibu tena, watu wapate voice za kuweka kwa YouTube. Shoga yangu, mtu akae na adabu zake. Mtu sijamchokoza asinichokoze, sijamchokonoa asinichokonoe. Na alafu mimi mtu akinichokonoa, mi nataka tuwe karibu, mi nataka tuwe karibu. Ehe. Yani tukiwa karibu, yani hii fitna mbona inaisha? Hii fitna inaisha. Tusipelekane vituoni tu, vituoni tu tusipelekane, lakini tukiwa karibu yani ingekuwa zamani ili jambo lishamaliza, tungekuwa karibu naye. Niko mbali, ndio maana najifaragua mtu anapotaka. Niko mbali naye, lakini hapo si mbali, hapo sio mbali. Likitokezea tukio kwetu, nakuja mimi napanda boti. Sio mbali hapo, tutatafutana tu. Ehe. Yani tutatafutana tu. Yani mtu anatafuta ugomvi, anataka gombana, yani kwa anakuona wewe uko mbali, anataka tafuta ugomvi. Watu walivyokuwa Omani wanatutukana we tosha yao. Sasa hivi bibi hawapo Omani, wako Tanzania. Wakae kwa adabu zao. Yani wewe ukitaka ugomvi na mimi, nenda polisi kabisa, kaeke ripoti. Ukitaka ugomvi kabisa, yani mtu akijiona chizi, mimi chizi mara mbili yake, chizi mara 10 yake. Mimi mwanda wazimu hasa, umenielewa? Mimi mwanda wazimu, mtu akijifanyia mwanda wazimu hajawa mwanda wazimu bado. Maana hata vyeti vya mental vya uongo uongo vile ndo anavyokuwa navyo yeye, hana vya ukweli ukweli. Mtu anatoa maneno huku, anakuja mwambieni hivi, unaambia nini mimi wewe? Unataka kusema mimi wakati wewe mwenyewe msemwa? Yaani tukutane uso kwa macho. Yoyote anataka ugomvi, tukutane uso kwa macho, tumalizane. Kinitoa macho nikutoe, kinitoa jino nikutoe, ukinyukua nikunyukue, utakaponifanya vyote na mimi nikufanye. Mchezo hapo ndio umekwisha. Nimemaliza.